Bwana, kutoka kwenye birthday ya Wema Sepetu tuko na African Princess Nandy. Mambo, napendeza sana leo.
Poa, shukrani.
Kodi nani hizi ndugu yangu leo?
Nimesahau nimesahau majina.
Sawa majina. Okay, tuzungumzie leo birthday. Tumeona ulifanya moja ya challenge kubwa sana, watu wamefurahi pale, umeimba pamoja na ndugu yetu Ruby, lakini kubwa sana zawadi mlizokuwa umetoa. Tuzungumzie kwanza birthday ya dada yetu Wema Sepetu kwa siku ya leo.
Nimefurahi ni kukutana watu tofauti tofauti kama hivi, inatokea mara chache sana. I'm very sure amefurahia, siku yake imeenda vizuri, watu wamekuja, yeah.
Okay, kitu ambacho mimi nimekiona kwa upande wangu na nataka nikifahamu kutoka kwa Nandy amekipokeaje, kwa sababu hususan si pia ni watoto wa kiume na tunajifundisha mengi kutoka kwa wazazi. Kuna maneno pale mama aliyazungumza. Actually Nandy ushapita kwenye harusi na vitu vinginevyo, ukiwa labda rafiki wa karibu Madam Wema, kwa lile ambalo mama leo amelizungumza, huenda tukalisikia wazo jipya kabisa kutoka kwa Nandy kwa kumshauri rafiki yake au dada yake Wema Sepetu.
Kiukweli sijasikia mama anaongea.
Unasikia mama alichozungumza pale?
Wakati naingia ndo alikuwa mama anaongea, kwa hiyo sikusikia.
Okay, au kusikia kitu chochote.
Yeah, alisema
Okay, mama alishauri, alisema pia kwamba anajisikia vibaya sana mahusiano ya Whozu pamoja na Wema Sepetu kwa sababu yeye anataraji kuona wanafunga ndoa na anaheshimishwa akiwa kama mama, na tumeona Nandy amekuwa mama lakini pia akiwa kwenye ndoa na Billnass kwa muda mrefu still.
yeah.
Hii kwako nayo pia kama mama pia tunafahamu una mtoto wako na una maisha mengine, una comment gani labda?
Sina comment lakini kwa upande mwingine kama mzazi ni sawa, kwa sababu hata mimi mama yangu kipindi ambacho niko kwenye mahusiano na mume wangu alikuwa ana insist sana kama tuko serious na tunahitaji kuishi pamoja.
Ndugu yangu unakata interview unajua.
Kama mama kwa mama yuko sawa, kwa sababu kila mama anapenda kuona mwanaye akiwa kwenye mahusiano ambayo yamehalalishwa, ndoa na nini. Hata mimi nishapitia katika situation kama hiyo ya mume wangu kuambiwa na wazazi kama kweli mpo serious muoane na nini. Kwa kama ameongea hivyo kwamba anatamani aheshimishwe, afunge ndoa, sio kwa ubaya, kwa upande kama mama yupo sahihi. Lakini pia Whozu na Wema, I think wana miaka 2 sasa hivi kama sikosei 3. Kwa unavyowaona very soon. Naona very soon kabisa.
Unaiona ndoa.
Naiona kabisa. Wako very serious.
Nandy, tuiweke hii sawa. Kumekuwa na comment nyingi sana juu yako actually kwenye mambo mbalimbali ambayo unapitia wewe na baba watoto wako Billnass. Nadhani nilikutana naye Mtwara, naye nilimuuliza hili swali. Mara nyingi sana comment zinakuja kwa Billnass pale unapompatia zawadi, watu wanasema kwamba mume wako hana kipato kikubwa cha kuweza kukuhudumia wewe, kwa hiyo wewe mara nyingi ndo unatoa kwake.
Kwamba
Billnass alinizungumzia kwenye upande wake, lakini leo nimepata nafasi ya kuonana na wewe, nikasema ni vizuri nikuulize comment kama hizo unazoziona kwamba watu wanamwataki Billnass kwamba wewe unalelewa, una hela, Nandy ndo ana hela nyingi sana. Huenda kwa Nandy hii inamkata kwa kiasi gani?
yeye alikujibuje?
Yeye alisema anafurahi sana hata ukimnunulia socks. Akaniambia hata nikinunulia socks na mke wangu nafurahi kwa sababu kanunulia mke wangu.
Yeah, hata mimi mwenyewe nafurahi vile vile. Kipato sio lazima watu wakione au eti kwamba ati ndio sasa hivi mume wangu kafanya hivi, ndio sasa hivi mume wangu kafanya hivi. Hapana. Kwa wao wanavyoona wao sawa. Yeah.
Okay, mimi nataka tuzungumzie mziki sasa baada ya kutoka kwenye mahusiano. Tumeona Nandy mara nyingi sana ukitoa kazi projects zinakuwa kubwa sana. Actually kuna nyimbo ambayo mimi napenda sana kuisikiliza na napenda kuizungumza leo kwamba ni nyimbo umewa inspire watu wengi sana kwenye upande wa dini, watu tumtukuze Mungu na vitu vinginevyo. Nini ambacho ulikigeni sana kwenye kazi hii?
Follow. Ni inspiration song. So tunaimba nyimbo za mapenzi sana, tunaimba nyimbo za kupati sana, lakini pia katika sekta nyingine unaweza ukaimba nyimbo ya kupati while huku unafundisha. So tukaona na producer, kwa nini sasa hivi tusiimbe nyimbo ya inspiration ambayo kila mtu inaweza kumgusa, kwamba Mungu akisema, Mungu akikuandikia basi inakuwa. Yeah, na then tuka come up na hiyo idea.
Na imefika sehemu yake. Follow ni nyimbo ambayo nadhani kuna watu wengi imewajenga pia hata kiimani, wasikate tamaa, waendelee kupambana.
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi sana na imani umepata comment tofauti kutoka nje. Follow imefika wapi sasa hivi?
Ni wimbo mkubwa. Katika nyimbo za mapiano za inspiration ni nyimbo ambayo ukienda club huikosi kuisikiliza. Ni nyimbo ya vibe and I'm so happy. Yeah.
Okay.
Huu uvumi Nandy, leo nimekutana na wewe, nataka uumalize. Watu wana comment sana Nandy ana tatizo na upande wa WCB, lakini mme wake amekuwa na love na Diamond anytime na amepewa nafasi ya kuperform. Hizi tetesi watu hatuzipendi kwa sababu tunaamini Nandy hana tabaka la mtu yoyote, na Nandy ni msichana ambaye anapambana. Actually ukisikia comment kama hizi kwamba una shida na WCB ndio maana uende kuperform show yoyote Wasafi Festival, hebu toa uvumi.
Mimi na mume wangu si mume na mke. Na mimi ni ubavu wake. Unahisi mimi nikiwa na tatizo na mtu, mume wangu anaweza akawa sawa na huyo mtu? Basi jibu umepata. Tuko sawa.
Hakuna shida, ni maneno tu.
Hakuna shida. Maneno tu.
Muda wote tunaweza tukamwona jukwaa moja Nandy na Billnass la Wasafi.
Of course hii ni biashara na tunaongea kama sasa hivi mume wangu yupo anawakilisha vizuri, na akisimama mume wangu mahali ni Nandy, na mimi nikisimama mahali ni yeye. Kwa hiyo anawakilisha vizuri, itakapofikia na mimi kuniona mtaniona. Hivi vitu ni biashara tu ya.
Nandy, unapewa maua yako na watu wengi sana. Still ni msichana wa kwanza kufungua lebo ya kusupport wanawake. Yami, tukizungumza sasa hivi hata ukienda kwenye search engine ya YouTube ukiandika Yami unaona pale search engine yake na watu karibia 56 searching. Yes, hii imekupa nafasi gani au imekupa heshima gani? Kwa sababu still toka tumeanza mziki unaweza kusema ndo msichana wa kwanza kutambua hili anaweza akalifanya na likafanikiwa. Hebu tuwaambie Watanzania, na una kitu gani baada ya Yami unatuletea?
Wapo wengi kwa sababu lebo inaitwa The African Princess, ni lebo ya wanawake.
Yeah.
Tumeanza na Yami, na Yami anafanya vizuri ukiingia. Yani in short anafanya vizuri na bado tumeanza, yani tunapenda kwenda naye mdogo mdogo, hatutaki tumalize kila kitu. Lakini support ya watu wake ni kubwa sana kushinda tunavyofikiria. Kila anachoimba kinapokelewa, watu wanasikiza, streams zake ni nyingi. And very soon tutafungua label office, ipo kwenye matengenezo, and very soon mtatambua watu ambao watakuwepo katika darasa ambalo lipo The African Princess, na kila mmoja atapata nafasi. Kenya, Rwanda, wapo wengi sana. Na mimi niko hapo kwa ajili ya kusaidiana nao. Hata kama mimi naamini kuna mahali sijafika, lakini naamini kuna mtu mwingine Mungu anaweza kama amemwandikia atafika zaidi ambapo mimi nimefika, ambapo mimi sijafikia. Kwa naamini hilo, yeah.
Moja ya ahadi zako ambazo uliziahidi Nandy zimetimia. Ulisema kwamba Yami atafika kwenye level nzuri.
Yeah.
Nikupe hongera kwanza.
Asante sana.
Cha pili ambacho mimi nilikuwa nataka nikigusie kwako Nandy, actually ni mwanamke ambaye unapenda kujituma kwenye kazi zako, lakini tunataka kuona je, support. Unajua una lebo, lakini kuna lebo nyingi ambazo zimewashika wasanii, wengine wametoka, wengine wana maneno tofauti. Tumeona msanii ambao sasa hivi tunaweza kuzungumza bado ni gumzo duniani, Mohbad, imekuwa tofauti kidogo kwa watu wengine kuanza kuziamini lebo, kwamba msanii anaweza akawa amehudumiwa na Nandy vizuri akatoka ikaleta shida kama Mohbad ilivyomletea baada ya kutoka kwenye lebo yake ya Mallet.
Kila kitu ni kumuomba Mungu kiukweli. Siwezi kuzungumzia hiyo ya Mohbad kwa sababu sijui situation yao ilikuwaje, it's very hard. Lakini mi naamini kama nimemsaidia mtu kwa moyo, basi Mungu ataniona kwa hiyo.
Na kikubwa ni kubrace pale unapokuwa unasaidia.
Course, yeah.
Nandy, la kumalizia basi nisikuchoshe sana, najua umechoka na sasa hivi unawahi nyumbani. Una kitu gani cha kuambia mashabiki wako? Tunaamini kazi zako na tunapenda kazi zako na tunaendelea kukuombea tuone makubwa zaidi kutoka kwako kwenye African Princess.
Waendelee kusupport muziki mzuri, especially endelee kumsupport Yami sana, ana vitu vingi vingi sana ambavyo anakuja navyo. Huu mwaka tutaufunga kwa kishindo na tutafungua na balaa.
Hongera sana Nandy.
Asante.
Nikutakia siku mwema.
Asante sana.